Wewe naye vipi asubuhi asubuhi katika majumba ya watu na wewe? Ah. Bosi wangu ingia ndani bwana, achana naye.
Maujuzi.
Acha unafiki wewe.
Una baya wewe, una baya bwana.
Oya, tajiri ingieni ndani bwana, tajiri yangu. Wewe achana naye.
Tajiri ingia ndani. Bwana maujuzi.
Bosi uende kweli asubuhi asubuhi katika majumba ya watu. Bosi ingia bwana.
Wewe!
Na nini tunaharibiana system bwana, watu tunapumzika.
Wewe sema dunia bwana, toka nje huku.
Na nini tunaharibiana system bwana? Ah, unagonga gonga simu unaniharibia system zangu, niambie shida nini?
Sikia, kwa macho yangu nimewaona.
Nani umemwona?
Nimewaona. Yeye ameenda kwa maujuzi.
Yupo huko anafanya nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani katika hii dunia kuna vitu vinauma. Sio unaelewa? Yaani bora ubakwe kuliko kuna vitu vingine vinauma.
Kubako tena kuna ingiliana nini?
Unaweza ukabakwa ukajikanda na maji ya moto maumivu yakapoa.
Naeleze shida yako, niambie.
Sikiliza, mimi kwa macho yangu nimemuona huyo mkeo, sijui nani demu wako, sijui nani huyo. Pendo. Kwa maujuzi.
Mke wangu mimi.
Huo mnazi unakatika, huo kaenda kukatika.
Pendo. Pendo. Mke wangu mimi Pendo kishanshuda.
Ehe. Huyo huyo kishanshuda.
Kweli?
Nyanyua miguu twende.
Bwana Chevu, usifanye ugundua hasira zangu za pili. Na nikienda jela wewe ndio utakuwa shahidi.
Na kichwa hiko nitapata kesi kweli.
Subiri. Subiri.
Nini sasa? Wewe acha ujinga wewe. Demu wako uko ulipo anatoka mijasho. Na wewe uditoe mijasho. Huo ubwaga twende.
Mke anauma, ngoja nifanye mazoezi baba.
Demu wako mwenyewe uko anatoka mijasho. Na wewe utoke mijasho. Nini sasa? Sasa sikiliza ndugu yangu, sikiliza. Utakuja kujamba.
Hebu ngoja, ngoja. Twende.
Acha pa.
Twende.
Nini sasa hiyo?
Twende kwa nini nini?
Unataka kunipiga mimi au?
Ah,
Acha bwana, acha ujinga, weka ndani huko.
ah.
Beba kunguni kama yupo.
Kunguni, ah, twende.
Wewe, kichwa chako kinatosha, silaha tosha hiyo, twende.
Kwa. Ngoja nimalizie.
Wewe unakera unajua wewe.
Wapi huko huko?
Huko.
Yaani
Hapa kuna unafiki, kuna nini?
umefika pale tu advertise afe mbuzi au mchungaji. Nasemaje? Pate kimbizi. Twende.
Yaani ukisikia kanisa linafungwa leo.
Yaani ndio hapa. Ndio hapa.
Ni humo bwana unapiga kelele za nini wewe?
Ndio hapa kweli.
Mbona kwa umelo wako bovu?
Mimi lazima niwe na hasira. Pendo wangu kisha inshuda.
Achana na makelele. Gonga pishapo hapo.
Yeah, shida ananiona kufe.
Unga.
Ndio huyo.
Mimi napiga kelele katika majengo ya watu.
Achana naye uchawa tu.
Shida nini? Ah, wewe tulia tulia.
Tulia, sasa tunamtaka bosi wako.
Mnapiga piga makelele katika mageti ya watu. Nyumba kama hii mnakaa paka mnapiga kelele za hivyo.
Ah, Chevu, kwani huyu vipi naye?
Umeelewa? Tumempata bosi wako.
Kumbe huyu chawa.
Hivyo
Chawa
Ah,
angalia mnakuwa na utulivu
tu.
huyu Mwijaku.
Asubuhi
bwana.
Huyu kumbe
Mnashinda
Mwijaku tu.
Mwijaku.
mnagonga
Ah, mimi nikajua Doto
Asubuhi huyu.
kawaida.
Magari.
Mnapiga kelele vipi?
Umesikia?
Hebu angalia thamani ya nyumba.
Wewe una afya kukaa. Huo mambo uchao chao wewe hakusaidii chochote.
Oya bro.
Sisi tunamtaka bosi wako.
Angalia hata nyumba za kupiga kelele sasa.
Toka, achana Mwijaku wewe, toka hapa.
Jengo mfanani nalo wewe.
Umekanyaga.
Huyo. Huyu bwana ndio yupo na mkeo ndani. Huyu ndio mhusika.
Umesikia? Hivi hakuna fagio hapa, ni fagio fagio. Maana
Ufagie hapa nyumbani kwako. Endelea kupiga kelele kwa unapiga. Hapa nyumbani kwako mpaka ufagie.
haiwezekani. Naona mazingira machafu alafu mna nyumba nzuri kama hii. Mnakaje mazingira machafu?
Kwako mpaka ujue uchafu wa nyumba hii.
Mimi acha jifagie nifagie fagie, ona mazingira machafu. Mnakaa kabisa mazingira machafu. Alafu mna nyumba nzuri, mazingira machafu. Nataka fagie nifagie fagie.
Piga kelele zako na chawa wako sasa.
Mimi piga kelele gani?
Mbona siuelewi makelele kama kibao?
Unatimia tena?
Ha. Watu mnaumwa mnatusumbua tu hapa.
Ah, umesikia?
Wewe mpumbavu, wewe mpumbavu wewe.
Mwambie.
Nyumbani kwako.
Wewe, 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 wewe. Mtoe mkeo.
Endelea kupiga kelele kama ulikuwa unapiga.
Wewe mkeo yupo humu ndani, mkeo yupo humu ndani.
Sio mnapiga piga kelele.
Wewe unavyoniona kabisa hiki kimo kinaweza kumiliki mwanamke mzuri, kinaweza kumiliki Pendo kishanshuda. Hivi wewe una akili kabisa?
Mkeo yupo ndani na kidume kimetoka kipo tumbo wazi na kimemvalia kanga.
Umesikia Chevu? Huu mwili hauwezi kumiliki mwanamke kwa sababu mimi nikienda tu shule naweza nikasoma nasari, naweza nikasoma la kwanza, yani mimi nina miaka 18, wanasema under 20. Mimi siwezi kumiliki mwanamke. Usitaki kunigombanisha na watu. Chevu na nini ndugu yangu? Mimi kila siku nakwambia sitaki kunigombanisha na watu. Mimi siwezi kumiliki mwanamke kama.
Boya huyo eh?
Nataka uchukue kitu hiki kimoja. Nikutolee mwanamke wako hapa nje au nataka kazi?
Ah, mimi nataka kazi. Ah, mimi nataka kazi.
Swaiba boya huyo eh?
Ah, Chevu utajua mwenyewe bwana, mimi naondoka. Mimi naondoka, utajua mwenyewe.
Mimi sina mke, kima kiruhusu kuwa hamna mke.
Wewe, mkeo yupo ndani humu.
Wewe sio unapiga kelele, piga kelele sasa.
Wa!
Wewe mnafiki vipi?
Piga kelele sasa.
Unafiki unaendelea uendelee?
Mimi nimekuja na yule pale yule.
Ah, kuja na yule. Njoo basi ndani na wewe.
Ha?
Njoo. Njoo na wewe.
Unafiki tu unaongeza.
Wewe huku. Wa!
Njoo sasa na upate.
Ha?
Hebu njoo ndani. Njoo ndani huko.
Unafiki vipi? Fresh eh?
Njoo ndani sasa.
Fresh kabisa. Eh?
Njoo ndani huku.
Eh? Na bado tunashenyenta kila moja. Hata mwenye mkeo tunamshenyenta.
Njoo.
Eh?
Samia! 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 We Samia we. We Samia we. Samia! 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 Hii ndio shida hii. Utotoni unakula miguu ya kuku we. Ukubwa ni unazurura tu. Yaani mwanamke kumpa kichogo tu naye katoka. Si shida hii. Sasa hapa mimi nimeoa nimeolewa. Ah. Na afadhali ningeoa basi. Mimi yule nimemstiri tu. Hivi kuna mwanaume ambaye mwenye akili zake timamu anaweza akaoa mwanamke kama yule? Kwanza movie inaanza tu mwanamke. Yule pale mimi nimemkuta field yule. Lakini ziwa lipo huko. Yupo kama gunia kwanza. Shepu hata ieleweki. Wapi kakatika wapi gani? Hayupo hivyo yeye. Hayupo wala kila mantiki. Hayupo. Wa Samia! Samia! Ah! Ndugu yangu bwana Sultani. Mwenye sifa zake umetulia.
Mie huyo kabisa kabisa.
Majina yote ya kwako. Sema ndugu yangu una kifua?
Mie amwe unadunda.
Ah ah, sio moyo huo. Yaani mimi nazungumzia moyo ambayo ukisikia mambo friji lipo.
Ah, mie bwana, kiukweli nikwambie tu ukweli.
Eh?
Mimi nikwambie bwana, kweli bwana Chevu, kiukweli mimi mwenzenu friji langu bovu. Mimi mwenyewe kuvumilia neno nikae kali nikerekete liniumize, mimi siwezi. Kujua.
Kifua unacho?
Kifua kipo.
Sio kifua hicho, kifua cha kuhifadhi vitu.
Hiyo nitajitahidi kuhifadhi. Nikishindwa sawa, nikishindwa sawa, lakini nitajitahidi kiukweli.
Ndugu yangu ipo hivi. Ndugu yangu mwanaume umbea suna.
Kusutwa suna, suna hiyo.
Na wewe kama hujasutwa sio mbea, huna vigezo.
Hujakamilika kwanza, hujakamilika kwa mwanaume wa mtaani.
Vigezo huna.
Hujakamilika.
Sasa katika watu wapumbavu, yule ndugu yangu namba moja.
Nani?
Aya, pumbavu, kupumbavu, mpumbavu.
Ni jamani, nani niambie nani? Najisikia
Mimi kitu alichokifanya yeye, hii dunia mpaka inapinduka. Siwezi kufanya ujinga huu alofanya yeye.
unanipata stiti na nani?
Siwezi. Nani bwana, ndugu yangu bwana, ndugu yangu kabisa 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 kabisa. Pacha wangu kabisa kabisa.
Nani?
Handsome wa dunia. Handsome wa dunia alichofanya ule ujinga. Mimi siwezi kufanya ujinga ule.
We kafani
Handsome wa dunia yule demu wake mkewe nani bwana unamjua.
Pendo Kishanshuda huyo.
Kisha nshuda huyo awe nani bwana Kishanshuda huyo.
Kuna mtu asomjua Kishanshuda, kuna mtu asomjua Kishanshuda. Kuna mtu asomjua Kishanshuda.
Kwa macho yangu Kishanshuda.
Eyes contact. Kiingereza twende.
Kiingereza hicho. Kishanshuda mimi nimemkuta na nani? Na Maujuzi. Shikilia hapo.
Kifagio. Maujuzi kifagio. Kampitia na Pendo.
Baba.
Maujuzi kiboko bwana.
Maujuzi kaonesha ujuzi kwa Pendo.
Kuishi yeye.
Wewe tayari.
Kaisha.
Aish.
Umeelewa?
Maujuzi.
Sasa mimi kutoka na friji langu bovu nikasema hili siliachi wazi.
Friji aligandishi ndio maskini ndio.
Nalifunga. Ila naenda kulifungua kwa nani? Kwa ndugu yangu.
Kwa ndugu yangu ndio.
Nikafika kwa ndugu yangu nikamwelekeza. Neno sijamaliza, mwanangu kabeba vyuma, karuka sarakasi, kafanya hichi. Mimi ninaelewa ataniona isha.
We ndizetu.
Mimi yule bwana akaanza kutangulia kama yeye ndo anapajua.
Kifua mbele.
Kifua mbele.
Ukasema leo kutatokea huku leo.
Leo
Naandika gazeti leo, napata gazeti la jioni.
wewe na wewe unamjua ndugu yangu yule.
We kile kichwa mtihani wallahi.
Bora upigwe na tofali kuliko kichwa chake kile. Tulipofika pale, kwani jamaa aliongea neno mengi aliongea eh.
Katepeta.
Oh, sema Maujuzi akamwambia basi sikiliza.
Mdogo.
Unachagua kazi, unachagua mke.
Bora mke, bora mke bwana wewe.
Aiwa.
Mke anapata shida mimi wewe.
Esa mwa dunia, kumbe bosi wake Maujuzi. Akaona mimi bora kazi kuliko mke. Mke nitatafuta mwingine.
Yule mjinga.
Yaani ujinga alioufanya mimi dunia inapinduka, mimi siwezi kufanya.
Ule kikao cha mwisho hajakuwepo yule.
Kanaibisha, kanaibisha. Nani Ensama dunia?
Esa mwa dunia kuaibisha sana.
Akaniaibisha, yani katika aibu ambayo mimi nimeipata. Yule mjinga akaniaibisha. Ai. Nikapanga mimi kazingua.
Kakela bwana, kakukela bwana. Mimi niseme tu kweli kakukela.
Baba, nilivyoona ule ujinga ndugu yangu Sultani, nilifanya hivi.
Ukatetemeka.
Aibu mimi nikutamia.
Aibu sana, aibu kubwa hii fedheha.
Huyu ndugu yangu mkeo sio
Sio hawala.
mke. Sultani imeniuma, imeniuma, imeniuma.
Mke sana najua.
Nimemtoa maana yani zote. Sasa dunia. Ah, yule mjinga hata kutembea naye sitaki tena.
Yaani mimi nashukuru.
Mpumbavu.
Wewe mimi nashukuru kwa umbea, ngoja.
Kanikela.
Ngoja mimi ngoja kwa nikupeleka kijiweni na kupeleka mbichi na
Kanikela. Sultani. Sultani mimi nakwambia nala. Hii dunia hii naibadilisha hii.
Ah!
Mke anauma, yani mke jinsi anavyouma afu unamuona mwanaume mwenzako anatembea naye.
Sana. Alafu sasa mtu akigundua ule mwanamke sio wa kwake, anavomkunja.
Sasa hebu wewe pata.
Si ana hasara.
Sasa wewe unaonaje yule nani yule Pendo kishanshuda yule? Mtoto yule, yani kwa macho tu unamuona yule mluka sarakasi vizuri tu.
Kidogo dogo
Ili jambo mimi
kunja. Ndio.
Sultani mimi nakwambia, yani mimi nimkute mwanaume na mke wangu. Kitachomkuta huyo mwanaume. Ah, labda mimi sijaenda leba.
Labda hujaenda leba ndio.
Nani?
Wapi? Leba.
Labda mimi sijaenda jando. Nani?
Leba, sikilia hapo kwenye leba.
Labda sijaenda jando.
Hujaenda leba, leba.
Ah! Yaani nimkute mwanaume amesimama. Sio nimkute, nisikie tu. Mimi labda sijaenda leba.
Labda hujaenda leba ndio.
Nakwambia.
Hapo hujaenda leba.
Mimi naua mtu.
Leba. Nguo zinakuvuka hizo.
Kama niache ndani peke yangu umekuja kukaa nje.
Kevin. Vipi ushampatia lako?
Tayari bosi.
Ndio kashanipa.
Basi sawa, nikiwa nahitaji naenda kupigia simu.
Ah, sawa.
Oa Kevin. Vitu hivi tunavipata wana Simba peke yake. Hawa Yanga hawezi kupata Ali Kamwe, hawezi akaishi maisha kama naoishi mimi. Sisi wana Simba ametudhamini, tunapata vitu vizuri kama hivi.
Atazipatia wapi?
Nani anaweza kupata vitu vizuri kama hivi?
Utazipatia wapi? Ila bosi, wewe mchokozi sana wewe. Sawa sawa bosi.
Chana, sina pata raha tu hapa. Naomba mcheki na yule mwingine, mcheki mpigie simu kabisa. Muda ushafika, mpigie simu na yule mwingine.
Sawa bosi. Haina shida. Musa achia, turudi nyumbani. Robo finali basi.
Ubaya ubwela.
Hataki mzigo.
Lize huko unatoka
Nitokea wapi maisha kuhangaika ndio kushakucha hivi.
hivyo.
Niambie.
Huu mguu unauona hapa. Anakuja huko kwa shoga yangu. Maisha shakaba kama unavyojua nikiongea hivyo ushanielewa.
Nini shida tena?
Sisi hata nikwambie vipi, yani mpaka vikoba mama yangu, vikoba shoga yangu mimi. Sasa niende kwa shoga yangu kwa hapo na kupata pige 10 mimi. Nitafanyaje leo rejesho sielewi, nikigeuka huko sielewi, nifanye hivi sielewi. Nafanya nini mimi naishije unavyonijua atakuja kumbuka mimi.
Na leo marejesho kausha damu na kigaji chao cha oya leo mtaani. Kama ninavyowaona watu kusombewa vyombo jamani.
Sina amani.
Sije nikwambie lakini ndio hivyo tu ndugu yangu, lazima nikwambie. Shoga yangu mimi sio hapa, sio kwamba hela sina. Hela mimi ninayo mwenyewe ndio kushika muda sio mrefu. Ila nina kazi nayo shoga yangu, kama unavyonijua mimi mambo mengi.
Ndio.
Kausha damu, Isa, vikoba, upato, cheza ni, yani cheza ni kutunze marejesho kutunza jamani, na mambo mengi mwenzio hapa nilipo.
Ndio.
Sasa hii hela ndo nimeipata hapa kidogo nikafanya nikalipia ila na mchongo. Usiniangushe.
Ndio.
Habari za ndoa zishapitwa na wakati. Wameolewa wangapi huko ndio kuolewa sisi tuko kwenye ndoa?
Ndoa sasa. Ndoa si huyu si ni mume yule nada.
Kwani mimi mume sina? Hebu achana nayo bwana.
Hapo kwanza.
Kuna sehemu nataka nikakupe dili. Unamjua kijana fulani hivi anamuita Maujuzi? Nyumba yake ipo pale na geti jeusi jeusi.
Yule pale mtu wa pili pale.
Ndio yule yule.
Nimempata. Ehe.
Anagawa hela udugu.
Eh?
Anagawa hela sio hatari.
Anakopesha.
Wewe chizi ni anakopesha wala udugu na wewe. Akopesha shoga yangu, yani ukienda dakika 5 nyingi.
Napata hela.
Unauza habari za kupata hela? Yaani hapo shoga yangu wewe tu na akili yako, wewe ana hela. Wewe tu na ufundi wako, ndio ninavyokuambia hivyo.
Eh?
Kwa hapo usilaze damu ndugu yangu.
Unachelewesha. Unachelewesha.
Kuvunja kikoba.
Unachelewesha.
Mbona mwaka huu mimi najenga jamani. Sasa hizi mwanangu.
Sasa hivi mume wangu. Yaani umeniacha mimi, nimelala peke yangu, nimepigwa na mbu na baridi, afu unakuja asubuhi sasa hivi mume wangu. Nenda huko ulipotoka kwa maujuzi. Sikutaki, ondoka.
Msamehe tu mume wangu lakini
Unaambiwa siku zote mtu akishagundua kwamba huyu ni mke wa mtu, anavyofanya, yaani anakomoa mpaka utamu wote unaisha. Wewe ushatumika masaa 24 huko, unaniletea mimi asubuhi. Ili wewe nenda huko kamalizie tu utamu wako. Mimi sitaki tena.
hapana mume wangu, hii hapa kwako ipo.
Ipo, yaani mimi wakula makombo. Yaani umebembeleki huko masaa 24, afu asubuhi unaniletea. Mimi wakula makombo mimi. Nenda huko huko ulipotoka, sitaki.
Nimeiosha mume wangu lakini
Unaambiwa siku zote chombo kilichotumika lazima kioshwe. Hata kama kimeoshwa lazima kitatumika tena. Nenda huko huko, mimi sikutaki. Mimi mikazo 100, mimi sio mikazo zero. Nishasema sikutaki. Wewe kama umeshindwa kukaza, kama wewe mikazo yako sifuri, ni wewe. Mimi mikazo 100. Mimi nishakaza. Ondoka, sikutaki.
mume wangu nisamehe basi, nisamehe mume wangu, nisamehe.
Ondoka, Hata ulambe mchanga, hata unilambe unyayo, sikutaki.
Nisamehe mume wangu.
Sikutaki. Nishasema sikutaki.
Nisamehe.
Mbona unamkimbilia mbuzi tu meme, eh? Mkimbilie ng'ombe, eh? Sema kanisa mo kidogo afadhali. Unamkimbilia mbuzi tu. Please, sikutaki, nishakwambia. Mimi mikazo 100. Ondoka.
Nisamehe mume wangu lakini.
Ondoka, sikutaki. Meme.
Basi ngoja mimi niondoke niende nikamwambia kama hapa nimerudi nyumbani umenifukuza. Ngoja afukuze kazi.
Mke wangu, pendo kishanishuda. Naye pendo hujui hata utani. Mimi mikazo zero mke wangu.
Sasa hapa mimi nimesakaza.
Wewe unategemea nikutanie nikamtanie mama mkwe, nikamtanie baba mkwe, ila nipokonye pendo wangu. Pendo kishanishuda wewe. Pendo. Wewe nenda hata ukabimbilikia kwa maujuzi hata masaa 48 poa, mimi nitavumilia. Wewe pweza, ubimbilikie masaa 24 tu. Mimi niletie makombo. Nimekusamea kinafiki tu baada ya kusikia nataka nifukuzwe kazi. Pendo wangu kishanishuda kinafiki tu.
Malaya umefuta nini hapa kwa bwana wangu?
Ndio salamu ulivyofunza.
Ndio nilivyofunzwa kwetu, ndio maana nikaja.
Haya, kusikiliza.
Umefuata nini bwana wako akuridhishi?
Kwani hicho kipata cha ajabu kitu gani ambapo tunaona cha ajabu?
Naongea na wewe, niangalie ukiwa unaongea na mimi.
Bibi wewe.
Kevi.
Umefuata nini kwa bwana?
Wewe.
Mwanamke usiokuwa na haya wewe.
Usinione hivi nyama mfupa mgumu wewe bibi wewe.
Halo.
Huo mfupa wako unataka mimi
Wewe.
Hebu nimeshamaliza sema kelele hapa, naomba watu nje.
ufanyaje?
Jamani, bosi anasema
Afu wewe ushike taratibu wewe bwana wewe.
Alafu na wewe.
twendeni sasa huko bosi.
Afu tena wewe.
Hebu tuondokeni, twendeni mkagombane huko. Haya. Huko kabisa nje. Na geti hivi. Haya. Huko.
Vitu vingine hivyo ukivichanganya tu umeua watu. Tengeneza nini nageuka gongo hii. Sasa nakunywa na leo. Sasa kutengeneza vibaya hii watu wakalewa ikageuka gongo hii. We vipi wewe? Mbona wangu wangu kama
Natoka huko kwenye mihangaiko yangu kwenye kudai hela zangu. Jamani, mtu ananijibu vibaya hela yangu namdai mimi afu anaweza kunijibu. Yaani nimechoka.
na ndio maana mimi nakwambiaga, sikiliza mke wangu.
Afu anaweza kunijibu fyoko. Anajielewa kweli huyo?
Unapata tabu kutengeneza hivi vitu, alafu unaenda unakopesha, unapata hela yako, mtu hataki kukulipa hela yako.
Ah.
Ehe, bora hata nimewakutani wote hapa.
Wewe unapata tabu kutengeneza vitu.
Nimemkuta chumbani kwa bwana wangu, tena wanatokea huko unapopajua wewe. Umridhishi mke wako? Humpi kila anachohitaji, anataka nini? Mimi nampenda jamani yule kaka,
Sasa hayo matusi
Afu
nimetoka naye
hayo.
ya bibi wewe koma wewe.
mbali.
Kutoka kule kuniharibia ndoa yangu wewe vipi wewe?
Koma koma na upate mimba uzae wewe. Kwa ndoa gani ungekuwa na ndoa ungekuja kule.
Wewe bibi nakuheshimu kwanza mimi simjui huyu katoka wapi huyu?
Hebu kaeni. Uwanja muheshimu. 1970 nimenunua hichi kiwanja, hakuna hata mwanamke aliyewahi kuchambana katika uwanja huu.
Sasa nisikilize kwa umakini.
Wewe ulifuata hela, ulienda kufuata mabwana?
Mimi natoka huko kudai hela zangu. Za mikopo wewe unanijua na sina biashara humu ndani wewe unajua. Nimetoka huko kudai pale. Au umekuwa
Mwanaume wewe, mwanaume gani?
Mimi sina akili kutoka huko mpaka kuja hapa. Kwa ni wewe nimekufananisha.
Huyo mwanaume.
Mwanaume mwenyewe maujuzi.
Hey!
mume wangu. Baba. Mume wangu. Amka basi mume wangu. Baba. Amka basi.
Tazimia sana mwaka huu.
Amka baba. Sio kweli usimsikilize huyo babu.
Mwanaume mweusi kama luba.
Mume wangu. Mume wangu.
Maujuzi.
Maujuzi wapi wewe?
Mwana wewe kale, nitakupiga taekwondo sasa hivi unajua. Bwana ungenichiti na mwanaume wote.
Nikwambie kitu kaka.
Maujuzi.
Kaka, mimi nakuomba tu kitu kimoja. Mwambie mke wako akae mbali na yule mwanaume, tusitafutane. Atanipata kwa heri.
Toka na wewe ishakuelewa.
Toka niende.
Lakini anatingisha huyo.
Wewe kitu gani? Afu wewe unamwanga wewe malai unaanza kumwambia huyo anatingisha.
Ngoja. Ngoja wewe bwana wewe. Mimi nimetoka hospitali jana bwana.
Anatingisha kitu gani? Afu bwana wewe.
Yaani ngoja ngoja ngoja.
Tuondoke nimesema.
Umetoka kudanga kwa maujuzi. Alafu bado yani ngoja una kesi,
Ndio mwambie wewe anatingisha. Ndio mwambie wewe anatingisha nauliza. Afu wewe bwana usinitanie. Ndio mwambie anatingisha.
Unaniweza? Unaniweza?
Nakumudu.
Unanimudu eh?
Nakumudu.
Kitandani sio hapa bwege, unijui wewe.
Ah, tuondoke.
Tulia.
Jamani!
Bwege. Tulia.
Jamani lakini Mungu, mimi sio kweli unamsikiliza huyu.
Sasa tunaenda kwa nisikilize.
Wewe mbona unamwambia umemuelewa?
Sasa tunatoka tunaenda kwa huyo maunani maujuzi huyo tunaenda.
Wewe majuzi unamjua?
Nitamjua huko huko, sasa ujinga. Mimi niua watu jeshini huko. Lugalo pala wananijua wewe nani wewe?
Oh, afu hebu niache.
Twende. Nitakutia makofi, nitakutia makofi.
Lakini sasa unaenda wapi huko majuzi wenyewe unamjua jamani lakini nakujua ndio.
Nitakutia makofi na kuna wewe sikiliza. Mimi sio mtu mzuri unajua. Sio mtu mzuri hata kidogo.
Eh.
Twende. Wewe usilete ujinga. Nitakutia makofi njiani unajua. Si unaelewa?
Wapi? Jamani.
Nita ujinga hapa.
Nini lakini
Tulia, tulia. Sitaki ujinga hata kidogo hapa. Sitaki ujinga. Shasema hiyo. Mimi sikulizishi wewe. Sikutoshelezi wewe. Ah, sababu ya kunichiti ni nini? Afadhali ungenichiti na mtu wa maana. Wewe nichiti na kilo nelonya.
jamani.
Usiniambie lakini. Oya. Mtu ujinga hapa. Mimi sikulizishi. Mimi sikunageshi wewe. Wewe, sitaki kuzungumza kauli yoyote na wewe. Ninamtaka wewe bosi wako ambaye anakulipa wewe hela za dhambi na wewe unakuja.
Maujuzi. Yo bosi, kuna jipya huko.
Haya. Ehe. Wewe kiongozi, nakuheshimu.
Sijawahi hata siku moja kukuvunjia heshima. Nami sitaki hata siku moja uje kunivunjia heshima. Huyu unayemwona hapa ni mke wangu. Sawa eh? Babu yake ananijua, familia yake inanijua, ukoo wake unanijua. Nimepiga magoti, nimeoa huyu mke kwa gharama nyingi. Usimwone hivi, huyu nimemkuta kama rubi mwembamba, leo kanenepa, namvesha, namlisha, namgharamia. Mimi mtoto wa kiume napasuka hapa. Sasa wewe mwanaume ambao umekosa haya, umekosa aibu, unakuja kunivunjia ndoa yangu, unaniharibia mimi mwanaume mwenzako, wakati ukae chini na kutambua kwamba mimi ndio nitakaye kuzika wewe au wewe ndio utakayenizika mimi. Leo unakuja kuniharibia mimi, unategemea nini wewe? Sasa ungekuwa na hamu ya kuchenyeta, si ungemchenyeta huyu mwenzako? Sijui chawa wako, sijui bodyguard wako, sijui ni nani. Unakuja kuniharibia mimi mke wangu hapa. Katika mambo yanayoniuma blaza, mimi hili limeniuma. Yaani sikufichi wala sitaki nikudanganye, limeniuma.
Sikilizani. Usipige makelele sana. Sio sana. Chungulia kwenye ukuta hapo, chungulia ndani.
Fresh.
Njoo chungulia hapa.
Sikiliza. Yaani kama umeweka mchawi, kama unaloga, kama una nini, mimi sioni aibu. Mimi nachungulia.
Njoo chungulia na chungulia.
Lakini kitu chochote, mimi nachungulia.
Hapa sawa. Chungulia hapa.
Acha ujinga.
Chungulia hapa.
Macho ya kwangu mimi nachungulia. Na tuone kama mimi nitakufa.
Wewe sio ongea, chungulia hapa.
Kiwango. Tuenda kutamaliza nyumbani, tuenda kwa babu.
Na nini babu gani lakini wangu? Eh! Eh!
Hili jambo mimi, hili lazima lifike kwa babu. Hili lazima kwa babu lifike. Sio kwa naambia kwa nini?
Vipi tena ndugu yangu? Baada ya kuniona mimi mbona unalita ni shida nini? Toka huko nasikia unapiga piga makelele. Shida nini ndugu yangu?
Sikiliza ndugu yangu. Si umenielewa? Yaani ya leo nikuta mimi. Nikisema niyatoe nikupe wewe, wewe unakufa.
Nife kivipi yani? Na mambo gani yaliyopo wewe?
Hivi unavyoniona mimi na Maujuzi, nani handsome boy?
Hapo pagumu.
Maujuzi anaweza akatoboa hapa. Anaweza akatoboa hapa.
Maujuzi kwa amefanya nini? Kimekukuta nini ndugu yangu?
Jinsi gani nilivyokuwa nampenda, jinsi gani ninavyomzingatia. Kanichiti yeye na Maujuzi.
Ndugu yangu, mimi nikajua ushakuwa, yani nikajua ushatoka ndevu, ushakuwa mkubwa. Kumbe una mambo yale yale ya 99. Mbona mambo hayo ya kukaa chini kuyamaliza? Unatembea barabara unapiga makelele. Yamekuwa matangazo ya vifo ndugu yangu. Au unataka magazeti ya michezo udaku? Ndio yamekuwa hayo. Kaeni chini, myamalize, mapiga piga makelele. Toka huko nasikia. Si nini? Nikajua chizi gani huyo? Kumbe wewe ndugu yangu.
We lango, eti lango. Sikiliza pacha. Yaani hapa kwenyewe unaponiona nimetoka kwa Maujuzi. Maujuzi anaonyesha mimi mang'ang'a. Mang'ang'a anaonyesha mimi.
Ndugu yangu, mwanaume siku zote anatakiwa awe na mikazo 100. Kumbe mikazo 0. Mimi nikajua mwanaume ngagali, fiti kalifiti, una mikazo 100, kumbe mikazo 0. Shemeji, Chevu, naombeni muyamalize nyumbani. Sio mnatembea tembea mnapiga piga makelele barabarani. Mnamtangazia nani? Nani mnamtangazia? Makelele mnapiga kibao. Kamalizeni nyumbani. Mbona mimi nilivyochichiwa na mke wangu Pendo kisha nshuda. Mbona sitapiga makelele? Tulamaliza mimi na wewe. Sasa iweje wewe leo unapiga piga makelele? Malizeni nyumbani bwana.
Sio tangazo la vifo, mke anauma. Na wewe unatambua fika huyu mimi ni mke wangu, nimekunja goti, nimeoa huyu. Mke wangu ameshachenyetwa na Maujuzi. Lakini baada ya wewe kuniwazia mimi, wewe ulikuwa katika ndoa yangu.
Hata kama nimekuwepo kwenye ndoa yako.
Kwa vile vigelegele ulivyokuwa unapiga kule, leo unafurahia mke wangu kuchenyetwa na nani? Maujuzi, si ndivyo?
Hata kama nilikuwepo kwenye ndoa yako, mambo mengine ya kawaida tu, mambo mengine ya kawaida. Kwani wewe ndio wa kwanza kuchitiwa? Wewe ndio wa kwanza kuumizwa? Mbona mimi sijashika bega, sijalalamika, Sijashika bega mtaani, nimenyamaza kimya.
Ondoka. Ondoka. Wewe, lango, wewe. Wewe. Fresh hii dunia.
Tutaonana wabaya. Tutaonana wabaya.
Toka.
Huyo Maujuzi ndio kiboko yako. Maujuzi ndio kiboko yao.
Hivi wewe mtoto, mbona kunivua nguo wewe? Hivi kama ulikuwa unajijua, unajifahamu kabisa kwamba ulishaanza michezo yetu. Yaani kunisumbua?
Uncle nisamehe.
Nauliza nini kunisumbua?
Uncle nisamehe.
Mzigo huo ni wa nani?
Niambie. Hawa nataka nikufulie nguo. Nivue nguo. Nivue nguo. Haya, mzigo wa nani? Maujuzi. Yaani mpwa wangu mara 15 ungeniambia basi hata mzigo huo wa Dimondi au wa Kiba, maujuzi. Sasa kwa maujuzi utalisi, yani mpwa wangu, kwa maujuzi utalisi nini zaidi ya kanga Simba pale? Utalisi nini zaidi ya kanga Simba?
Anko nisamehe.
Wewe. Twende. Wewe fungua. Nasemaje? Nasemaje? Fungua. Wewe kidume wa kujaza mimba watoto za watu.
Bwana nani huyo? Pokea omba omba ndani. Omba omba au?
Wewe. Wewe.
Nani jamani tumelala sasa.
Wewe ni mjuzi wa kuweka watoto za watu mimba. Huyu wa kwako.
Jamani leo sio siku ya kupita omba omba hapa. Mimi sipokei omba omba.
Toba. Mimi omba omba.
Sasa mkulima mmoja tu kulima shambani huko. Wewe kwani unajionaje wewe? Sio omba omba wewe.
Ah, mtu mwenye maisha yangu mjini unaniita omba omba?
Una maisha gani wewe? Una maisha gani mshamba tu?
Umesikia ninavyotukanwa eh? Umesikia ninavyotukanwa? Mimi sio omba omba. Huyu ulomweka tumbo, huyu ulomjaza huyu hapa kafika.
Kwanza mimba yako iko kwake au iko kwangu?
Wewe si ndo laweka, wewe si ndo laweka.
Ah. Hebu bwana mimi nishawaambia mimi bwana sipokee omba omba. Hebu naomba muondoke mkafanye shughuli zenu sawa? Sitaki kupokea wajane humu ndani na matatizo yao.
Ha.
Ninaenda kwa wachungaji wakaombea huko, mimi siwatambui sisi.
Baba. Baba eh. Haya.
Sawa.
Mjanja we baba.
Haina shida.
Mjanja we.
Haina shida, usimtishe bwana, unamtisha nani wewe? Wewe unamtisha nani? Unamtisha nani? Unamtisha nani wewe? Wewe hivyo ni vitisho vya kwenye kanga tu.
Twende. Haya baba. Haina shida babangu eh.
Sawa.
Unaona unapotukana eh?
Nenda huko fala wewe.
Umeona? Ah, twende, twende.
Au siku nyingine msije hapa, sipokei omba omba, nishawaambia mimi.
Sawa baba. Sawa.
Haina shida.
Mwenyewe.
Kaa hao. Hapa sitoi msaada.
Mjomba. Mjomba, naomba unisamehe. Mjomba.
Sitaki. Sitaki, sitaki.
Mjomba, naomba unisamehe. Mjomba, naomba unisamehe mjomba wangu.
Nimekwambia sitaki. Yaani mimi kinachoniuma bora ungeenda hata kwa Dimondi. Dimondi, mbona wapo wengi Dimondi, unani kibaya, kinani kibaya. Kiba, Kiba, ngenda, Kwa nini uende kwa maujuzi utalisi nini kwa maujuzi? Zaidi ile kanga Simba na ile milasta utalisi nini?
Naomba unisamehe mjomba.
Umepagawana nini? Umepagawana nini mpwa wangu? Au kwa sababu yeye ndio msemaji wa Simba?
Mjomba. Mjomba.
Yaani unanichanganya mpwa wangu, hujui unanivuruga kupita maelezo.
Naomba unisamehe.
Kwa nini hiyo kwa maujuzi? Yaani kaonesha ujuzi wake alafu anakataa. Bora ungekuwa paka ningekuweka ndani ule ule panya. Bora mpwa wangu ungekuwa kuku ningekuchinja basi ninywe supu na mimi niongeze ongeze shavu. Ungekuwa ng'ombe ningekupeleka kwa Masai. Sasa wewe ndo mpwa wangu nitafanyaje? Maana hata hiyo mizimu ya dada itakasirika sasa. Ila maujuzi.
Mjomba. Anko.
Kwa hiyo umechanganyikiwa na nini? Umechanganyikiwa na mirasta, umechanganyikiwa na kanga, au umechanganyikiwa na kwa sababu yeye eti ndio msemaji wa Simba?
Hapana, naomba unisamehe.
Umechanganyikiwa na kitu gani wewe? Ah! Namwachia Mungu. Mpwa wangu, nimekusamehe.
Kwa roho nyeupe leo mpaka kesho kiyama, namwachia Mungu. Ila mimi nitajua cha kufanya. Mpo wangu wewe umedhalilishwa. Yaani mtu kakuweka mzigo wake, kaeka mzigo wake afu anaukataa. Mimi nitajua cha kufanya. Haya, kaandae chakula hapo.
Ha! Mama yangu, mama yangu. Maujuzi! Maujuzi! Shemeji Jasmine huyo karudi. Shemeji Jasmine karudi. Maujuzi! Shemeji Jasmine kamerudi. Shemeji Jasmine amerudi.
Vipi bwana?
Kwa hivyo ndio mimi shemeji.
Safi.
Karibu sana.
Asante za hapa.
Haya. Safi tu. Vipi shemeji?
Safi.
Maendeleo.
Namshukuru Mungu kimya.
Shemeji yangu umedeleka kabisa. Ah, shemeji huyo. Jamani shemeji huyo. Oh.
Wewe tena umeanza.
Shemeji ulipotea kitambo sana.
Nimerudi.
Jamani. Hebu kama siamini nyoke, kaa hapa chini, kaa hapa hapa kwanza.
Mbona kuna furaha sana?
Ah, hebu kaa hapa kwanza nikuulize vizuri. Shavu shavu.
Hivi hujataka tu.
Hapa na shemeji kitambo sana.
Bado uko vile vile.
Aisee. Aisee.
Nimekumisi sana mke wangu. Sasa sikia bwana mdogo.
Naam.
Na naomba ingia ndani. Chukua kile kivuli cha nguo kile. Like ndio kafue. Ndio sasa.
Lakini baby nitafua.
Ah, usijali, mimi akachukua tu zipeleke bwana mimi sitakupa tabu. Sio kwa taka komea kama mzee mbili. Ah, tulia mke wangu, acha mapepe. Sasa twende ndani kwanza. Twende ndani, nimekumisi sana mke wangu. Achana mwanami mpumbavu yule.
Tukomeje kupata wanaume za watu.
Ndugu yangu, shida nilitoka nije naona unakunywa maji tu. Mwisho maji yakatike watu wajue wewe full tank. Shida nini?
Yeah, sema fresh. Fresh yani. Mimi nimemaindi lakini fresh. Napiga moyo konde kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume.
Wewe toka nije unalalamika inauma ino. Shida funguka ndugu yangu. Ujue baada ya mimi ni wewe. Sasa unapokaa kimya, mimi nitakuelewaje? Ndugu yangu, usizunguke mbuyu mwishowe kuamsha mashetani waliolala. We sema shida ni nini? Mimi nijue ndugu yangu. Mimi nitakusaidiaje? Ujue wewe ukifa mimi nitapata kesi mimi. Mimi ndo chanzo. Kwa hiyo mimi nataka nijue shida ni nini? Watu wasije kasema umeenda pale umemkuta ndugu yako Chevu ukashindwa kumsaidia, kumbe mwenyewe tumeshindwa kujisaidia. Niambie shida ni nini?
Sikiliza. Umeelewa? Sasa tunayo ngoma ya kukaanga. Yeye anajua huku, sisi tunajua huku. Tunamaliza hicho.
Ndio amekuwa hayo tena.
Sikia Sholo Mwamba. Eti Sholo Mwamba. Nani? Samu dunia. Mke anauma kuliko kitu chochote. Alafu wewe hujui mimi nampenda vipi mke wangu mimi. Mimi namzingatia, namjali, namheshimu, nampendezesha, lakini mpumbavu mmoja ndo anakuja anaharibu mahusiano ya mtu hapa.
Ndugu yangu, tupo serious. Ongea jambo gani?
Mimi nakwambia kitu kimoja. Si umenielewa? Mimi kesi ya kuku, kuua ng'ombe kwangu kawaida. Maujuzi anichukulie mimi mke wangu, atembee na mke wangu.
Nani Maujuzi? Cha kukushauri ndugu yangu, wewe mwachie Mungu.
Nini?
Mwachie Mungu.
Kesi Mungu anahusika vipi hapa?
Wewe mwachie Mungu tu.
Mke wangu alotembea naye ni Maujuzi. Hakutembea na Mungu. Mimi babu yangu yupo hai. Babu yangu alomzaa babu yangu yupo hai. Babu yangu alomzaa babu yangu akamleta babu yangu bado yupo hai. Na babu yangu alomleta babu yangu akamleta babu akamleta babu.
Usizunguke.
Wote hao bado wapo hai.
Usizunguke. Sawa, anajua hayo. Ila ndugu yangu mimi cha kukushauri, sina cha kukushauri zaidi ya kukwambia wewe mwachie Mungu tu. Alafu nikwambie kitu ndugu yangu. Wewe ulipokuja nyumbani kwangu ukaniletea kesi ya Pendo kisha inshuda. Kutoka hapo mimi nikafanya nini? Nikafanya mazoezi, nikapiga gym, ukaniambia toka na kunguni, nikatoka na kunguni. Tukaenda kumwamshia, lakini mimi sikuja kwa sababu sina nguvu. Cha kukushauri nini? Fanya mazoezi. Basi nilogo mimi nilifuke basi. Licha huyo mimi nilifuke ndugu yangu. Ila vitu vidogo mwachie Mungu.
Alafu nikwambia kitu, wewe ushukuru wewe ndugu yako. Na ndugu wenyewe unathibitishwa kwenye vimo. Ila wewe umezidi.
Mwachie Mungu bwana. Ndugu yangu.
Wewe ulishukuru, sime mkeo mpaka kahamia sijui kafanya nini. Wewe bora. Ila mimi.
Yule kashaitwa maujuzi, eh? Unajua nini maana maujuzi? Yaani Mungu amempa ujuzi kwa ajili ya wanawake. Wewe mwachie Mungu.
Sasa mwanamke wangu mimi sio mwanamke, yule ni mke.
Kama vipi nini?
Nimepiga goti mimi. Baba, nimekubali kuoa.
Kama vipi nini?
Naozeshwa mimi.
Kama vipi nini?
Wewe mbona unaongea ujinga babu?
Kama vipi nini? Piga push up. Piga push up.
Nimepiga magoti, na wewe kimo.
Piga push up. Piga push up. Piga push up ndugu yangu. Piga push up. Mimi siku zile nilipiga chuma. Nilipiga push up.
Ndugu yangu,
Nikatoka na kunguni. Piga push up.
Usinipigie kelele.
Piga push up.
Na hasira mwanangu kama nipo leba. Watakunibaka au?
Fanya mazoezi.
Au?
Ndugu.
Watakunibaka au? Watakunibaka? Watakunibaka au?
Ndugu, fanya mazoezi.
Au?
Ndugu, mazoezi. Siku zile
Watakunibaka au? Watakunibaka au?
Ndugu, Ndugu, fanya mazoezi.
Watakunibaka au?
Siku ndugu, siku zile
Watakunibaka au? Watakunibaka au?
Ndugu, fanya mazoezi.
Kunibaka au?
Ndugu, ndugu, Ndugu,
Au? Kunibaka au? Watakunibaka au? Watakunibaka
ndugu, Ndugu, Ndugu,
au? Kunibaka au? Watakunibaka au? Watakunibaka.
Sasa unielewe nini? Mimi nishakwambia sasa hizi siko sawa. Wewe vumilie, siku zikienda vizuri, mambo yataenda sawa.
Sasa uko sawa kivipi? Hivi ni muda gani nimekaa mbali mbali na wewe unaona ambaye uko sawa kweli?
Ndio maana nakwambia nivumilie, sasa siko sawa, nikiwa sawa mambo yataenda sawa. Kwani unakosa muelewa? Nivumilie basi, siko vizuri mimi.
Sasa mimi sipokuambia mimi nikamwambie nani? Ah. Maujuzi. Maujuzi wewe kunifanyia hivi kweli leo mimi? Maujuzi wewe kunifanyia hivi? Aisha, nitachoka.
Ah, mzee wa Simba vipi? Tajiri mtoto.
Ah, ana umepoa tajiri. Ndugu yangu, mimi na changamoto kubwa sana.
Shida nini kati? Kama hela zipo tajiri, shida nini kwako tena?
Kwa kweli hili limenifika hapa. Na kama unavyojua wewe ndo msiri wangu, wewe ni mtu ambaye unatunza mambo yangu sana ya karibu.
Vipi tena?
Rafiki yangu ambaye tumefanya mambo mengi sana.
Yeah.
Sasa ili siwezi kulificha kwa sababu ilipofikia ni pakubwa, mimi nadhalilika.
Shida nini tajiri?
Rafiki yangu, mimi nina shida. Shida ni kubwa sana. Ila nakuomba napokupa taarifa usimpe mtu mwingine yoyote.
Yaani mpaka leo kama uniamini ndugu yangu, jambo lako ni la kwangu. Wewe funguka, shida ni nini?
Kweli ni kwamba mimi mazingira yangu hakuna.
Mazingira? Una maana nini? Mbona bado unaweka mafungo? Funguka. Shida ni nini?
Namaanisha ya kwamba upande wa kiume hakuna, sasa kuna upande wa kike.
Eh? Sehemu za kiume hakuna?
Yaani sijaelewa aliyenichezea nani. Sijaelewa ni upande wa ukoo mzee Mpili au kuna watu wengine ambao kunichezea mpaka sasa naumiza kichwa. Sijaelewa mpaka sasa hivi mimi nani aliyenichezea mimi sasa. Sehemu zangu za kiume hazipo, zimewekwa sehemu za kike ndugu yangu. Unanisaidiaje? Na ndio rafiki yangu naye kutegemea, hakuna mtu mwingine nayemuelezea vitu vyangu vikuu zaidi ya wewe. Mimi nishachanganyikiwa, mimi nafanya mambo yote haya kwa sababu nishachanganyikiwa, akili yangu haiko sawa hata kidogo. Imagine kwa ndio wewe unapewa hii hali, ungefanya nini?
Haya ni mambo ya Uswahili. Inabidi tufanye jambo ndugu yangu.
Unanisaidiaje sasa kwa hilo?
Yes. Wewe acha mimi nitaje na familia tufanye kitu katika hili jambo. Hii sio kawaida kabisa. Utajua mimi nakusaidiaje.
Yaani hakuna kazi ngumu kama kukata gogo. Jamani, nikiwa chuoni sitaki mwenye longo. Maana nikianza pu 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 utasema mabomu ya Mbagala.
Oya bro. Basi.
Ah, umekuja tena au sio? Umekuja kishari.
Mimi sija kishari, tulia sasa tuzungumze. Mimi na wewe wote ni watu wa kiume, hata kufanya na hivi. Sasa vurugu vurugu za nini? Alafu ndugu yangu, mbona mambo mengine madogo nafanya kwa makubwa ndugu yangu?
Mambo gani uliyofanya tofauti?
Vitu vidogo tu vya kukaa chini kuzungumza.
Unakuja kumfanyia ndugu yetu mambo kama yale.
Kitu gani mimi nichomfanya mtu?
Mtu akumaliza haya.
Nakumbuka mara ya mwisho alikuja ndugu yangu Chevu akaniambia kuhusu mke wangu Pendo kisha inshuda. Nikapiga piga zangu jimu, nikataka nitoke hadi na kunguni, lakini cha ajabu sikuambulia chochote kwa sababu mimi najijua sina nguvu, siwezi kupigana na zile ni mbwembwe tu. Sasa leo unaletea wewe, mimi sijui chochote. Sijui chochote.
Sasa ndugu yetu Maujuzi unakuja unamtoa jinsia ya kiume unamweka jinsia ya kike, ndo mambo gani hayo? Kuna vitu vya kukaa tu kuzungumza vingeisha fresh. Sasa punguza sauti, sasa kelele za nini?
Maujuzi ana kitobo.
Angalia utajaza watu.
Maujuzi ana kitobo. Mikono juu.
Ndio nini sasa?
Mikono juu. Mikono juu, mwendo wa vitobo, mikono juu.
Oya kaza basi wanangu, sio hivyo. Ndio mikato gani hiyo?
Utajuta kunifikishia taarifa. Utajuta kunifikishia taarifa. Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu, mwendo wa vitobo, mikono juu. Jamani, Maujuzi na vitobo.
Oya kaza basi ndio nini?
Taarifa zishanifikia. Maujuzi na kitobo. Sasa hivi amekuwa mikono juu.
Sasa ndio nini na wewe? Hebu kaza basi mtoto wa kiume, mbona mambo mengi?
Mikono juu. Amekuwa shule ndala ndefu. Mwajuma ndala ndefu. Mwendo wa mikono juu.
Mtoto wa kiume mnaongea mnamaliza, kelele kelele nyingi za nini?
Malipo hapa hapa duniani, Maujuzi na kitobo. Taarifa mitaa nzima atajua. Maujuzi na kitobo, mikono juu. Mikono juu, mwendo wa vitobo, mikono juu. Taarifa zitafika mitaa mzima atajua.
Ehe, shemeji niambie.
Safi tu. Shemeji, mimi nimekuita hapa kwa maongezi na wewe, ila samahani sana.
Ah, bila samahani wewe shemeji, zungumza tu.
Au unajua shemeji, tangu nimerudi simuelewi kabisa mume wangu.
Kwa kuna tatizo?
Yaani tangu nimerudi nikijaribu kumuomba haki yangu ya ndoa anashindwa kunipa. Sasa najiuliza na tatizo gani? Kwa sababu shemeji, kwenye ndoa bila ile tendo sio ndoa.
Umeshawahi kuzungumza naye ukajua ni tatizo ni nini?
Hapana. Yaani nimekaa huko mwaka mzima, leo hii nimerudi, yaani kila nikigusia tu ile swala basi anabadilika. Yaani hii inanipelekea sasa mpaka naanza kuwaza kama wanawake wengine huko nje.
Hapana, hapana.
Yaani nashindwa sasa kuelewa.
Ngoja shemeji. Mimi nitazungumza naye nitajua tatizo ni nini.
Sawa shemeji yangu, nakuomba nisaidie, naomba kuongea naye.
Basi sawa shemeji, mimi nitazungumza naye tutajua inakuwaje. Sawa shemeji.
Sawa shemeji yangu.
Mikono juu. Mikono juu. Jamani majirani, Maujuzi na kitobo. Mikono juu, mwendo wa vitobo, mikono juu. Mikono juu.
Wewe utavunja!
Juu. Mikono juu, mwendo wa vitobo, mikono juu. Jamani majirani, Maujuzi na vitobo.
Hamna makopo hapo.
Ndugu yangu vipi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani wakati wewe unakuja najiuliza huyu mwokota makopo gani anakuja na masongi? Kumbe wewe
Mimi hapa ndugu yako, yani leo nina furaha tele, nina furaha. Njoo kwambie.
hivyo unajua mimi niko nasikia lakini kazi yangu huyu mwokota makopo gani anaingia na staili mpya?
Mimi naimba, nina furaha tele, nimeletewa taarifa. Yaani ametolewa yale mazingira ya meni, amewekwa mazingira ya female.
Oh, wewe utafungwa.
Ushanielewa? Kwa Kiingereza unajua? Yaani ametolewa mazingira ya meni, amewekwa mazingira ya female.
Nini? Yaani wewe unazungumzia movie au unazungumzia yani issue gani yani unazungumzia wewe?
Na kuelewesha tena, ametolewa yale mazingira ya meni, amewekwa mazingira ya female.
Ah, mimi sikuelewi hapo.
Hauelewi?
Ah, sijakuelewa bado.
Nakwambia tena.
Ah, bwana wewe.
Maujuzi amewekwa, ametolewa yale mazingira ya kiume, amewekwa mazingira ya kike. Mimi toa taarifa pale nyumbani.
Wewe utakuja kujiponza.
Mikono juu. Hapa na furaha tele, nimekuletea taarifa.
Sikiliza, wewe hili jambo umefuatilia kwa kina, yani umelichunguza, umelidadavua kwa undani kabisa, ukaling'amua kwamba hili jambo lina ukweli, ukaamua kupiga vuvuzela lako.
Ungetaka hivyo ungesomea kwa mwandishi wa habari. Mbona hujasomea kwa mwandishi wa habari? Umesomea. Nakwambia kweli, umesomea kwa askari mwenye vipenzi wa zamani nakwambiaje?
Chujinga.
Ili lipo serious, mimi nimeletewa taarifa. Wanakwambiaje? Wanakwambiaje? Yaliyomo yamo.
Yaani hapa ndo tunapata ile maana ya mzee Mponda kaponda tope, tope ponda zitapondwaje?
Maana ndio hiyo.
Ndio hiyo hapo hiyo. Umeelewa? Sasa nani nyimbo yako uko naimbaje?
Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu, mwendo wa vitobo, mikono juu. Mikono juu.
Sasa hapo tunamtagi.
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 Mikono juu, maujuzi mwendo kitobo. Mikono juu.
Twende. Twende. Funga mlango.
Aya, tulia.
Watangaze. Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu, maujuzi mwendo wa kitobo, mikono juu.
Mikono juu.
Tuondoke. Unachelewa.
Ngoja wewe, kuna godoro tupu lakini nalipenda.
Usifunga hivyo, tuondoke. Tuondoke. Mikono juu. Mikono juu.
Mganga bwana, mimi nimekuja hapa na shida.
Shida yako nishajua. Hapo ulipo huna uume kabisa.
Alijuaje wewe mule mule yani eh?
Hey! Wakolo. Kila nikipima vipimo ulikuwa ni mtu wa starehe.
Sasa mganga, ndo vitu vyangu, wewe ungeachaje ungekuwa ni wewe bwana vitu vizuri kama vile.
Badilisha badilisha wanawake.
Kawaida yangu bwana. Wale tunaona shenyeta sana.
Shakuwa tatizo. Tena tatizo kubwa. Kila nikitizama sioni kitu kabisa. Aliyekufunga akufunga na kaniki nyeusi. Kila nikijaribu kutizama sioni kitu.
Sasa mganga atanisaidia nani kama sio wewe? Wakati ndo mtaalamu akimbia kwako wewe, nisaidie bwana, mimi nadhalilika huko mtaani.
Wakulu. Kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Kijana, huu mzigo naona mzito, hivyo sina namna kuweza kukusaidia. Kijana, naomba uondoke.
Eh?
Hey!
Basi baba, mimi naondoka. Kwa hiyo mimi unanikanda yani. Nenda kusaidia wewe unanikanda au sio?
Mikono juu. Mikono juu, mwendo wa kitobo, mikono juu. Vile tunaimbaje?
Nani? Mikono juu. Mikono juu.
Mikono juu, maujuzi kitobo.
Maujuzi kitobo, mikono juu.
Mikono juu. Mikono juu.
Mikono juu.
Mikono juu, maujuzi kitobo, mikono juu.
Mikono juu, maujuzi kitobo, mikono juu.
Mikono juu.
Wewe wewe wewe.
Mikono juu.
Nani ndio huyu?
Mikono juu, maujuzi kitobo, mikono juu.
Njoo, njoo. Ah, njoo, njoo. Njoo familia.
Njoo.
Familia njoo bwana.
Familia unakimbia nini?
Njoo bwana. Sisi ndugu. Wakazeni tumekuachia bwana, nini shida?
Usitukimbie, sisi sio wazee, sisi sio mzee mpili, usitukimbie bwana.
Njoo.
Anajua sisi mzee mpili hadi atukimbie.
Umekuwa fundi ujenzi? Mbona matofali ya watu hapa? Vipi bwana?
Dala mkononi maskini anatia huruma.
Fresh kabisa.
Fresh.
Yo safi.
Kama kawaida.
Shega.
Eh?
Shega.
Shega.
Mwanaume mashine.
Mama mashine.
Mwanaume mashine.
Mashine.
Tulia.
Twende twende.
Ha?
Mke wa mtu tu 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 sumu.
Tuka mbali.
Kwenye jambo la mtu tu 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 toka mbali.
Mko Ah! Wewe mtoto. Jamani nini?
Hey.
Hakuna geto, nataka ninge nayo huyu.
Anataka ingine?
Nataka ninge nayo huyu.
Ah, wewe.
Ya?
Unakwambiaje? Kauli ya Simba nasema ubaya ubwela.
Ubwela.
Turuke nayo.
Turuke nayo. Huyu tunaruka nayo.
Turuka nayo.
Huyu tunaruka nayo mpumbavu.
Amekutoa nyonga.
Nyonga kanitengua.
Angalia. Ondoka.
Thank you very good much. Wewe nikavumba nipige makofi.
Ah, kwani wewe unasemaje?
Wewe unataka ubaya.
Wewe.
Kakimbia wewe, mimi nitaenda kukuchinyeta wewe basi.
Ah. Ondoka.
Au umesusa?
Mwanaume. Baya baya katukimbia.
Nani nini? Mikono juu.
Mikono juu, moja ni kitabu, mikono juu.
Mikono juu. Mikono juu.
Wangu, naomba unisamehe sana. Kikweli nimekufanyia mengi mabaya. Sina pa kulieleza sana, lakini inabidi nikuombe tu msamaha, maana wewe ndio mke wangu. Kipindi chote ambacho haupo nimekufanyia mengi mabaya sana.
Mambo gani?
Mimi nilikuwa natembea na wanawake tofauti tofauti. Kibaya zaidi, kuna kitu ambacho nimefanyiwa na sijajua ni mwanamke gani alinifanyia hiki kitu. Mke wangu, mimi nimebadilishiwa jinsia. Sina cha kiume na cha kike.
Yaani ndani ya mwaka mmoja tu mimi nimeenda huko napambana kwa ajili ya familia yetu wote. Umeshindwa kuvumilia kweli Maujuzi. Unanisaliti.
Nikaza ilikuwa zero mke wangu.
Sawa. Nitakusaidia. Wewe ndio mume wangu. Sina namna. Nitakusaidia.
Mke wangu. Mke wangu.
Mjinga mimi, mimi natukanwa. Mimi kutukanwa mimi. Leo kuambiwa nina ziki, mimi nina ziki, leo kuambiwa kwamba eti hii mimba ni ya kwangu mimi. Mimi nimetukanwa mimi. Sawa, alosababisha mimi kutukanwa si mkwe wangu, mtoto wa dada yangu. Dada anadanganika, eti anadanganika, anakufa. Mimi ananiambia Sultani, nakuachia hilo jinga. Ni kweli jinga la kwangu. Basi acha libaki na jinga langu, nyinyi nendeni tu. Nyinyi si wajanja, nyinyi wajanja, jinga la kwangu mie.
Sawa mjomba, nakubali. Mume wangu kakosea kweli, kamtia mimba binti yako na isitoshe kakataa. Ila mimi nakuahidi mjomba, nitamlea binti yako na mimba yake na kiumbe kitakachozaliwa. Naomba tu msamehe na mrudishie maumbile yake kama zamani mjomba, samahani.
Mjomba, mimi naomba unisamehe. Nimekosea kweli, niliteleza tu.
Sasa huyo shetani kupitia mwambie hivi, Sultani kakataa. Alafu Maujuzi kama kuteleza, kwa nini hujateleza? Hujateleza sehemu nyingine, uje kuteleza kwa mkwe wangu mimi? Kwa nini hujateleza kwa dadako? Kwa nini hujateleza kwa dadako?
Ni shetani ndio alinipitia. Mimi siwezi napata tabu nikipita huko watu wananicheka. Wengine tena wanataka hadi kunitongoza kabisa. Kwa kweli sina amani, naomba unisamehe. Siwezi kurudia.
Wanakutongoza? Wape? Si unacho? Si unacho? Wape? Unacho? Wape?
Lakini mimi niko na maumbile ya kiume. Sasa mimi siwezi kufanya kitu kama hicho tena. Inabidi nirudishie maumbile yangu ya kiume. Mimi nisamehe, sirudi tena. Kama alivyokuambia mke wangu hapa, sisi tutalea.
Naomba tusamehe mjomba, tutalea.
Mimi nimekubali, sawa, nitalea mwenyewe. Kwani kuna shida?
Sawa mjomba, naomba sana tusamehe. Mume wangu kateleza.
Mimi nimesamehe kabisa kwa sababu mimi Muislamu. Fanyaje? Fanyaje sasa? Mimi nimekusamehe. Ila mmeniahidi. Mmesema kwamba mtamlea binti yangu kuanzia mimba mpaka mtoto wenu. Mtamlea. Endapo msipofanya hivyo, msipomlea, safari hii nitahamisha cha kwako na kuweka nyuma, afu cha hapo cha ndugu zetu na kwa chapo hapo, afu tuone na kuaje hapo.
Hapana mjomba, mimi nakuahidi tutamlea binti yako na mimba yake na kiumbe kitakachozaliwa mjomba. Naomba sana tusamehe.
Sawa. Aye aye kwa kibunga tutambige mizimu we salama. Yeye yeye tutambige mizimu we salama. Wo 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 tutambige mizimu. Yeye yeye makibunga tutambige mizimu we. Wo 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 mwana ngubo tutambige mizimu we salama. Wo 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 yeye tutambige mizimu we salama. Mizimu. Kipo ndio wacha ugoni.
Ha! Kipo jamani.
Mnafurahia kiburudisho.
Asante sana mjomba.
Asante sana mjomba.
Asante sana, kushukuru sana.
Kaburudike. Kiburudisho chako kimerudi. Yaani muda wote uko unalilia kiburudisho. Anapenda kiburudisho kama kula.
Asante mjomba.
Haya. Haya. Wanafurahia kiburudisho. Leo anakesha leo.
Naam shemeji.
Naombeni mnisikilize sana tena kwa umakini. Kifua changu kinahifadhi mambo mengi sana. Uchafu wote uliokuwa unaufanya wote ninao hapa. Unabadilisha wanawake kama nguo, tena wake za watu. Na haitoshi, unawanyima watu amani kwa pesa nilizokuwa nakutumia mimi. Niwaze biashara, niwaze maisha yetu, afu nikuwaze nawe pia? Hapana, siwezi.
Shemeji msamehe.
Tena wewe nyamaza kabisa. Wewe sio rafiki mzuri hata kidogo. Ungekuwa rafiki mzuri ungemshauri huyu hapa kwa upuzi uliokuwa anaufanya. Sasa basi nisikilizeni. Kuanzia muda tunaongea hapa, siwahitaji.
Shemeji msamehe. Tutaishije sisi?
Wangu mimi nisamehe mke wangu. Mimi nimekosea. Mimi
Nimesema siwataki.
Mwambie basi nisamehe.
Shemeji msamehe.
Wangu mimi mke wangu. Upo mke wangu Wangu nisamehe.
Mlango uko wazi.
Shemeji tutaishije sisi? Huku kijijini pengine hata kulima hatuwezi shemeji, tusamehe.
Nimesema ondokeni.
Mke wangu na nguo zangu nikachukue nguo ndani mke wangu.
Tutafanya nini sisi tutafanya?
Wewe, nguo nitawaletea. Alafu sikia, kakaangu nitakuta mahakamani. Ondokeni, siwataki.
Mbona unanifukuza mke wangu?
Mke wangu? Wewe mke wangu wewe? Wewe mke wangu?